Wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni kanisa la JRCC. JRCC inamaanisha Jesus Reigns Celebration Center, na tuko hapa ukitoka Ngudo Road some few meters along Komarock Road, hapo ndipo tuko mahali panaitwa Penyanya, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya Mungu kuwa nasi. Mimi naitwa Mchungaji Geoffrey Kiogora, mimi ndio mchungaji hapa. Tuna wazee wa kanisa na watumishi wa Bwana ambao tunahudumu hapa, na hili ni kanisa ambalo tunaabudu Mungu katika roho na kweli, na tunataka tukaribishe watu kila wakati katika neno la Bwana mahali hapa, kwa sababu ya miujiza, ishara na maajabu. Hapa ni mahali watu wameona Mungu, ni mahali watu wameinuliwa, ni mahali watu ambao wamekuja na matatizo, Bwana akakutana nao na wakaona mkono wa Bwana. Na zaidi ya yote hapa watu wanaokoka. Maana kuna makanisa ambao unakuta kwamba ndio wanahubiri miujiza, mambo makubwa, lakini unakuta kwamba hakuna nafsi ambazo zinapokea Yesu. Sasa hapa nashukuru kwa sababu watu wamekuwa wakiokoka. Every day people have been coming and giving their life to Jesus. So I welcome you. This is the place to be and this is where you should belong. May God bless you in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana kwa ajili ya leo. Ni siku njema ambayo Bwana amefanya kwa ajili yetu ili tukazidi kumuinua na kulitukuza jina lake. Tuko nyakati ambazo ni nyakati za changamoto, lakini Bwana lazima inuliwe katika mambo yote. Lazima Bwana atukuzwe. Hali zote huwa zinakuja ili kuinua Bwana. Na ninashukuru kwa sababu Bwana ametupa nafasi hii ili tuweze kuwafikia watu na neno lake, kwa sababu bila neno la Bwana hakuna mtu ambaye ataweza kuweza kupita hizi changamoto. Neno la Bwana ndio nguvu zetu kila wakati, na it's unfortunate hatuwezi kuwa hatuna nafasi ile tunaweza kutana kanisani vile ilivyokuwa kawaida, lakini najua ya kwamba haya ni mapito na tunaenda kupita na Mungu anaenda kutukuzwa katika maisha yetu. Yeah, kile ambacho tunahitaji kama kanisa ni kusimama na kuwa watu ambao wa maombi ili tuweze kuweza kustahimili, maana hizi ni baadhi ya zile vita ambazo tunapitia kama kanisa na ni majaribio ya imani yetu. Kwa hivyo nashukuru Bwana siku ya leo, nakaribisha kila moja mahali popote ulipo, unapotuona katika social media, katika mitandao yote na katika viwango zote ambazo unaweza kutufikia, nataka nikukaribishe kanisani hapa JRCC. Mimi naitwa Mchungaji Geoffrey Kiogora na Yesu Kristo ni Bwana, nimeokoka. Nataka nishiriki neno la Bwana ambalo tutashiriki dakika chache, na hilo neno linaenda kuingia katika maisha yako, linaenda kubadilisha hali yako, linaenda kutia nguvu katika wakati kama huu ambao unakuta si wakati wa kawaida, ni wakati ambao si wa kawaida, na tunashukuru Mungu ni kwa sababu kwa walio wake watasimama. Najua kwamba ijapokuwa kuna changamoto hii, Mungu yuko na hakuna hali ambayo inaweza ikainuka ikashusha Mungu. Hakuna hali ambayo inaweza inuka ikashusha kanisa. Kanisa kila wakati litakuwa juu. Nataka nisome neno la Bwana na nataka tushiriki ujumbe ambao nimeupatia kichwa ya kwamba the power in the spoken word, nguvu katika neno ambalo limetamkwa, na ni neno ambalo nataka tuangalie katika kitabu cha Ezekiel 37 verse number 1, the power of the spoken word. Sijui kama tunajua kwamba katika ndimi zetu tumebeba uwezo wa kujenga na kubomoa. Tumebeba uwezo wa mauti na tumebeba uwezo pia wa uhai. Kwa hivyo tunapoenda kuelewa mambo haya kuhusu nguvu zilizo katika vinywa zetu, itatusaidia wakati hata huu kutamka kama vile neno lilivyo, kwa sababu inasema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, lakini ataishi kwa kila neno, kwa kila neno linalotoka kwa kinywa cha Bwana. Kwa hivyo nataka niseme na nitie mtu moyo ya kwamba katika kila wakati kuna kila neno ambalo huwa linatoka kwa kinywa cha Bwana. Wakati umepungukiwa na hela, wakati ambapo uko mgonjwa, wakati ambapo unapitia changamoto ambazo ni za maisha, kuna kila neno, na lazima kila wakati utafute neno ambalo linaongea kuhusu hali ambayo unapitia. Nitasoma kwa lugha ya Kiingereza na nitatafsiri maneno nikihubiri kwa lugha ya Kiswahili muda mchache tu, na tutasoma mstari wa kwanza, Ezekiel 37. The hand of the Lord was upon me, and he brought me out by the Spirit of the Lord, and he sent me in the middle of the valley. It was full of bones. He led me to and fro among them, and I saw a great many bones on the floor of the valley, Bones that were very dry. Verse number 3. He asked me, "Son of man, can these bones live?" I said, "O sovereign Lord, you alone know." Verse number 4. He said unto me, "Prophesy to these bones and say to them, 'Dry bones, hear the word of the Lord. This is what the Lord says to these bones: I will make breath enter you, and you will come to life. I will attach tendons to you and make flesh come upon you and cover you with the skin. And I will put breath in you, and you will come to life. To life. Then you know that I am the Lord." Let me pray about this one. Baba, libariki neno hili, wacha likawe neno letu la wakati ambalo limekuja kuinua maisha yetu na limekuja kuinua imani yetu, kwa sababu Mungu umetuumba na ukatia neno lako katika maisha yetu, na wakati unalitamka Mungu, Biblia inasema wewe Bwana umesimama nyuma neno lako ukalitimize. Asante kwa nafasi hii Bwana, asante kwa kila mmoja anasikia, asante kwa ujumbe huu, wacha ukawe ni wa baraka kwa kila mmoja popote walipo, katika jina la Yesu tumeomba, tumeamini. Ezekieli amechukuliwa katika roho, amechukuliwa katika ulimwengu wa kiroho na akapelekwa katika bonde lililokuwa limejaa mifupa mikavu. Na nataka uelewa kwamba tunaishi ulimwengu wa kawaida, tunaishi katika ulimwengu wa kiroho, na hayo mambo akaonyeshwa katika ulimwengu wa kiroho na akapelekwa katika bonde lilikuwa limejaa mifupa mikavu, na ilikuwa, Biblia inasema ilikuwa mikavu sana. They were very dry bones in that valley. Na akapelekwa huku na kule. Biblia inasema ya kwamba Bwana akamuuliza, mifupa hii inaweza ikawa na uhai tena? Na wakati Ezekieli ametazama akamwambia Mungu, wewe peke yako ndio unajua. Na Mungu akamwambia Ezekieli, nimekupatia kazi, nimekupatia jukumu, ukaitabirie mifupa, ukainenee mifupa, na hiyo mifupa ukaiambie isikie neno la Bwana. Nataka niseme ya kwamba wapendwa, hata wakati huu kuna mifupa inahitaji isikie neno la Bwana. Na wakati huu tunatawala hapa in the physical, nataka uelewe pia tunatawala katika ulimwengu wa kiroho. Yale maneno ambayo tungelipenda kuyaona, inabidi tutumie vinywa zetu na tupate kuiumba katika ndimi zetu, ili ya kwamba tupate kuyaona katika ulimwengu wa kawaida. Biblia inasema Ezekieli alipotazama yale mifupa aliona haiwezekani, hata akamwambia Mungu, wewe peke yako ndio unajua. Lakini Mungu akamwambia, I give you a very simple assignment, prophesy to these bones, declare upon them. Na Biblia inasema in obedience Ezekiel akaenda na akaanza kufanya vile Mungu amemwagiza. He went around the valley prophesying to the dry bones, irregardless of how many years have been dry, irregardless of how much they were scattered, irregardless of how they looked very dry. Biblia inasema he went around in obedience to the word of God and he prophesied. And the Bible says when he was prophesying, the Bible says the power of God came down, the breath came, the tendons came, and everything was restored. I have a message for somebody today that no matter what is happening, even this time of COVID, we have been empowered by the Holy Spirit of God. We have been empowered by the Word of God to declare the mind of God, to speak the will of God. It doesn't matter what people say. Maybe people are saying now the time has come, this is the third wave of corona, watu wataisha. We are not to agree with what people are saying. We must agree with the word of God because we are created to support and to propagate the word of God. In this world, katika dunia hii, there are many, many theories, there are many, many propagandas, people are prophesying things, people are declaring things, but we people who are born again, we need to declare and speak the word of God, because when we speak the word of God, we are releasing the power. We shall be releasing the power. Ukinena neno la Bwana, utakuwa unaachilia nguvu za Mungu zikapate kuingia katika zile hali. Unaweza kuwa wewe ni mgonjwa mahali ulipo, begin to speak your healing. Declare that by the stripes of Jesus you are healed. Maybe you are lacking, maybe there's some sort of poverty around you. Speak the word of God. Declare that Jesus Christ became poor that you may become rich. Tangaza neno la Bwana katika hali zote. Usiangalie hali ilivyo ukashushika moyo, ukaona ya kwamba umeisha, ukaona ya kwamba huna mbele wala nyuma. Nataka nikwambie mpendwa, katika jina la Yesu, mahali ulipo kuna uwezo ndani yako. Zungumza neno la Bwana. Hata wakati huu kanisa tuzungumze neno la Bwana. Tusione kanisa kuisha, tusione makanisa kwamba na hakuna wokovu, hakuna neno linaendelea. Let us see That God is making a way. Let us speak what is in the mind of God. And I want to say, at the end of the day, tutaona ushindi katika mambo haya. Ezekiel akanena, na aliponena nguvu za Mungu zikashuka. Wakati huu tunanena, maana kuna mambo nataka tuanze kunena, tuanze kunena, tukubaliane neno la Bwana, tukubaliane neno la Bwana. Kuna hadithi zinakuja, huenda hata watu watakwambia maneno, watakwambia wewe hautatoboa. Kataa kukubaliana hiyo neno, maana litokana kwa kinywa cha Bwana. Huenda watu watakwambia wewe utakufa. Kataa kukubaliana na ripoti ambazo zinatoka kwa adui. Kumbuka Isaia 53 inasema, ni ripoti gani tutaamini? Ni ripoti gani tutakubaliana nayo? Hata mimi mchungaji ninataka nikubaliane na ripoti ya Mungu. Ni ripoti gani wewe utaamini? Utaamini watu vile wanavyosema? Utaamini waganga ama wachawi? Utaamini wenye wivu? Ama utaamini ili neno la Mungu lizungumze katika maisha yako? Na likizungumza lazima uinuliwe, lazima upate kukuwa na uhai. Biblia inasema alipozungumza, oh, mifupa ile mikavu Bwana akaregesha uhai, yote ikaungana pamoja. Na Biblia inasema likasimama jeshi kubwa la Bwana. Nataka nikuambie, utasimama katika neno la Bwana, utapanuka katika neno la Bwana, utapata ushindi katika neno la Bwana. Just agree with the word of God. Let us agree by the power of the word of God. Let us pray now as we agree by the power of the word of God, because I know there is a lot of power in the word of God. Whose report will you believe today? Will you believe what people are saying, or will you believe what God is saying? I want to believe today what God is saying is the only truth and the only truth. Whatever people say, I don't care. If it is not in line with the word of God, I am bound to reject in the name of Jesus without an apology. But if the message is coming from the Lord, hata kama inakaa ngumu, hata kama inakaa haiwezekani, I want to tell you at the end of the day, the word of God will never fail in your life. Oh, in the mighty name of Jesus Christ. May God bless you so much. I want to pray wherever you be. I don't care the report that around you. I don't care what people have said. I want to declare the report of God and the mind of God to be the one to prevail in your life. In Jesus' name. Can we pray? Mighty Father, I want to thank you because today we choose to believe your report, which is the only and the absolute truth. My Father, my God, in Jesus' name, you have people around. Kuna watu watatutazama, wengine watasikia habari ya neno hili. Baba, ninaomba ya kwamba Mungu, kila mmoja wao atakubaliana na neno lako. Tumekataa ripoti ambazo hazikubaliana na neno lako. Mungu, ninaomba kwa neno lako, watu wako wainuliwe, watu wako wapanuliwe, watu wako waone Mungu mkubwa. Asante maana siku ya leo Bwana, we choose to believe your report. We choose to believe your word, my Father. Baba, kuna watu wako nyumbani wagonjwa, neno lako lasema kwa mapigo yako tumepona. Ninatuma uponyaji kwao waliofunguliwa wote waliotekwa mateka, natangaza kuwekwa huru. Wale ambao wako chini, Bwana, wainuliwe. Kuna watu sasa hivi wamepita changamoto za hii COVID na Bwana, biashara zimeharibika, hawana pesa. Baba, ninatangaza kwa mkono wako wakainuke na wakapate ushindi. Wengine Mungu amevutwa kazi, Baba, tengeneza njia mpya kwa sababu ya maisha yao. Waliofungwa na kuangamizwa na maadui na magonjwa na uchawi na uganga, nimetangaza kwa mkono wako wapokee uponyaji. Pokea uponyaji mahali ulipo, pokea mkono wa Bwana, pokea muujiza wako. May God sustain you, may God keep you, may the Lord lift you up this time. May you be empowered, may you be more stronger than before. I declare you blessed in Jesus' mighty name. We pray and we believe. Amen. God bless you so much. God bless you so much in Jesus' name.